Niko na Mwalimu Yanga, akili kubwa na kila kitu kikubwa, na kitu kikubwa ambacho kinasemekana hapa, mlivyokuja siku ile kusafisha uwanja mkaiba na mwalimu wao moja kwa moja, ili lipoje? MOALLIN, kocha wa KMC, kwa ulivyomfuatilia unamuonaje?
Kwanza MOALLIN ni kocha mzuri tangu akiwa Azam FC amekuja KMC. Hakuna ushahidi wa kisayansi wala ushahidi wa kimazingira. Kama ametoka KMC ameenda kwenye klabu nyingine, hamna ushahidi wowote ule. Lakini la pili, lazima tusaidiane. Nyewe waandishi ni watu wakubwa. Ni lazima umwambie meya wa Kinondoni Songola pamoja na ambaye ni mwalimu waoneshe mkataba ambao makubaliano kati ya KMC pamoja na kocha. Hili Watanzania wao wawae kuna uwanda mpana zaidi kujadili huo mkataba. Lakini meya anazungumza, kocha hajazungumza. Zile makubaliano agreement hatujui sisi wote wawili. Kwa hiyo kama Tanzania wanataka kufahamu uelewa mpana huo mkataba, meya atoke aoneshe huo mkataba.
Meya anasema kuna mchezo mchafu unataka kufanyika.
Mimi nimesema tu mfano tu kwa sababu kocha ametoka, si ndio? Na amesema ameaga, hajajulikana ameenda timu gani. KMC chini ya meya analalamika, anasema kocha amevunja nini mkataba.
Mkataba.
Wewe unajua makubaliano yao,
Mimi siyajui.
si ndio? Meya atoke, yani asitaki kuwadanganya jamii. Meya atoke aoneshe mkataba mezani, Watanzania ndio watapima ni nani amevunja mkataba.
Aweke mkataba mezani. Mkataba.
Lakini hii anachokifanya meya ni utoto. Ni utoto. Aache, mwambie unapokuwa katika position kubwa kama meya. Kama meya unapozungumza maana yake uzungumzi kama wewe.
Meya.
Sawa? Meya maana yake meya tafsiri yake lazima uwe diwani, maana yake lazima uchaguliwe na wananchi.
Diwani. Na wananchi.
Wenye sauti wa Kinondoni maana yake ni wananchi, sio meya.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Mwalimu akili kubwa.
Ndo kweli. Kwa yeye asitaka kualisha matango poli, atoke hadharani aoneshe mkataba wa pande hizo mbili.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tutajadili ni nani ambaye yuko sahihi na ambaye yuko sahihi. Na kama kocha akiamua kutaka kwenda zake Afrika Kusini sawa, au akitaka kuna klabu Tanzania ambayo inamtaka itakuwa sawa.
Sawa.
Lakini hizi anachokifanya meya ni kelele. Mwambie aache kelele.
Ukiwa kama mtu wa mpira unaiona nafasi ya Mwalimu MOALLIN Dar es Salaam Young African kama ikitokea?
Umesikia? Mimi naamini jamani, kocha mzuri anaweza kufanya kazi sehemu yoyote. So naelewa sehemu yoyote. Ni miongoni mwa kocha vijana na amekuja katika za Tanzania, washathibitisha hivyo, sawa? Kufanya si kwa Yanga, si kufanya kwa Simba, si kufanya kwa nani, mimi hiyo kwangu sio kesi. Lakini kesi hatuwezi kumlaumu mgeni anakuja katika kazi yetu, tunaanza kumpa sifa mbaya kama amekimbia, kama amefanya nini. Weka wazi meya.
Sawa. Bwana, kuna jambo moja natembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Kisugu akichukia nyinyi kusema Simba mai wao.
Sasa maskini ya Mungu Kisugu. Kisugu tumkumbushe, sio Kisugu tu. Tuwakumbushe na Watanzania wote. Simba jina lao la kwanza kuanzishwa ilikuwa inaitwa Queens. Uongo kweli?
Kweli.
Queen ni jinsia gani?
Ya kike.
Ya ki?
Ya kike.
Na Mai wanapenda kutumia jinsia gani?
Unanitafutia ubaya.
Kawakumbushe, sio tafuta ubaya, kawakumbushe Watanzania.
Mwalimu unanitafutia ubaya.
Sitafuti ubaya, kawakumbushe Watanzania kuwa jina lao la kwanza waliita Queen. Queen manake ni malkia.
Ndio.
Malkia manake jinsia ya kike. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa wao kamwambie Kisugu kuwa jina lenu la kwanza mkuwa mnaita Queen. Queen ni malkia. Malkia manake jinsia ya kike. Je, ukiitwa mai unashtuka vipi? Je, ukiitwa my friend, myself.
My friend sawa.
Waambie watulie. Na jina la mai tutaitumia kila sehemu.
Watulie. Wanasema baada ya kilichotokea leo, hizi ni introduction, mtaendelea kukaa sana kwenye uwanja wa KMC kwa sababu mmekuja wenyewe ghetto.
Kwanza lazima tuweke sawa. Uwanja hii ni mechi ya pili tunakutana kati ya Simba na Yanga kwenye kombe la maamuzi. Kombe ngao ya jamii.
Mmefanya yenu.
Hapa Simba amepasuka.
Ndio.
Kwenye ligi tumejifunga goli. Sio tumefunga, tumejifunga goli. Maana yake kuna mechi ya marudiano raundi ya pili.
Hapa hapa tena.
Hapa hapa. Kwa waambie wasimcheke nani? Wasimcheke mamba kabla hujavuka mto. Hii imekuondoa kuna mashindano ambayo msimu uliopita kwa ni bingwa ngao ya jamii. Yanga hii ndio ilikuondoa katika nusu finali kuna ngao ya jamii. Wewe umekuja hapa umepewa timu yangu mimi Yanga imejifunga Yanga Princess.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa waambie katika mechi mbili tulizokutana, moja umepasuka, nyingine Yanga amejifunga mwenyewe. Sisi umesema kitu kimoja. Amesema tumemfuata geto.
Mnafia geto kama Hussein Machozi.
Sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Hussein Machozi akufia geto. Hussein Machozi akufia geto. Hussein Machozi aliimba amefia geto. Aliyefia geto ni nani?
Mwalimu,
Ni mwanamke.
Ndio.
Kasikilize ile nyimbo. Aliyefia geto ni nani? Mwanamke.
Ndio.
Muulize huyu, kati ya Yanga na Simba timu gani ambayo ilianza kukimbia CHAMANZI?
Eti nani anaanza kukimbia CHAMANZI?
Sawa, sisi tulikimbia sio kutokana na matokeo, na hatukukimbia kutokana na kunaswa na makamera. Unajua wenzetu wamekimbia kwa sababu ya kunaswa na makamera.
Na makamera.
Angalia walichonaswa, wanapigwa mashindano ya nani kwenye chumba chao pale ya kuongeza nguvu, wamenaswa, wanapita mlango wa nyuma.
Makamera walionaswa wanafanya nini? Ya kuongeza nguvu au?
Mwalimu, ukubali mambo hayo.
Ngoja ngoja kwa ngoja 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 kwa sikia basi, sikia mzee wangu.
Hayo mambo ndugu yangu.
Mzee wangu usikimbie. Nimekuuliza swali jepesi.
Ndio.
Nimekuambia tena swali majibu yako mawili. Ni nani ambaye alianza kukimbia CHAMANZI kati ya Simba na Yanga? Kwa sababu mwaka jana wote tunatumia CHAMANZI.
Ndio.
Mwaka alianza kuondoka, mwambie mzee wa kwanza,
Alianza kuondoka Simba. Simba.
Tuliondoka sawa.
sibe basi, Simba ngoja kwanza basi.
Sasa amesema tumeanza kuondoka.
Swali langu jepesi.
Sasa mimi nataka niambie kwamba sababu ipi tumeondoka, kama tumeondoka, na sababu yao ambao wameondokea
Swali langu jepesi. Sibi basi, relax. Mwambie mzee relax.
Wewe unaijua.
CHAMANZI ni ipi?
Mzee, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi sijui, labda yeye anajua.
Subiri. Hapa nimeuliza swali. Nimeuliza swali. Timu mbili zilikuwepo kati ya Simba na Yanga.